Yes, what's good, what's good. Kila mtu anafahamu labda huende ikatokea collaboration kubwa nchini Tanzania. Tumeshazoea kutazama nchini Niger baadhi ya wasanii ama artists wakiwa na ushirikiano haswa kwenye masuala ya kimusic. Kwa mfano kuna Burna Boy, kuna Rema, kuna wengine Oxlade wanasapotiana kwenye industry ya music na music yao inaenda viral kinoma noma. Unapozungumzia music ya Niger ni mziki fulani pa amazing ambao umeweza kuchukua nafasi zaidi duniani na kutake over haswa pale nchini Marekani. Lakini tukianzia hapa nchini Tanzania pia nasi bana tuna mziki wetu na kila mtu anatamani labda angesikia msanii fulani na msanii fulani wakifanya collaboration itakuwa imekaa fresh kabisa, yeah. Kuna baadhi ya taarifa ambazo zimetrend kinoma noma mitandaoni zikimuonesha ama zikionyesha kwamba msanii Diamondplatnumz ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kukubali ama kushare ngoma ya msanii Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music, Asali. Ni ngoma fulani vya amazing ambayo ilichukua nafasi na iliweza kutake over kwenye industry ya muziki wa bongofleva. Lakini mzee baba Diamondplatnumz bana ameonyesha kukoshwa na kibao hicho, lakini Watanzania wanatamani huenda siku moja hawa wawili wameshawikiwa kama ni maasla ama maadui upande wa music hi-fi, basi wangefanya ngoma fulani pa amazing kama ni collaboration ikakaa fresh kabisa. Yeah, Diamondplatnumz aliweza kushare katika kupitia za story yake kwa kuandika hivyo kwamba miongoni mwa ngoma ambazo amezikubali kwa mzee baba Alikiba basi ni Asali. Asali ni ngoma fulani pa amazing ambayo imeweza kuchukua nafasi zaidi kibongo bongo hapa nchini Tanzania. Je, nini maoni yako? Huenda labda tukatazama collaboration kubwa kuliko nchini Tanzania na itakuwa imeweka historia zaidi na zaidi. Kumbuka msanii Diamondplatnumz ameshafanya collaboration na wasanii mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi ya Tanzania. Miongoni mwa wasanii ambao pia walifanya fresh kabisa kwenye game ni mara tu baada ya kupiga kibao fulani vya amazing na Aka ambaye mpaka hivi sasa naweza kusema ni rest in peace pale South Africa, lakini aligusia swala la Watanzania kuwa na asili yao ama mziki fulani hivi ambao unakuwa unatutambulisha. Mtu akisikia hata kama ni nchi za nje basi anaelewa hii hapa ni Tanzania. Kama Niger wana mziki fulani hivi basi msanii akiimba ama artist unasema kabisa hii hapa ni Niger, South Africa, pale kuna mapiano kinoma noma. Yeah. Ni ukiachana na collaboration kati ya Diamondplatnumz pamoja na Alikiba CEO au wawili wakikutana WCB Classic Baby pamoja na Kings Music, unatamani collaboration gani ama msanii nani hapa nchini Tanzania ili iweze kukushika zaidi, na ukisikiliza au ukitazama basi unasema fresh kabisa, Tanzania tumeendelea. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Stories ndani ya Kiswahili TV. For more details usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia hata kudownload ili uwe kwanza kupata notification zaidi na zaidi. Go by the name of Ima Sopa Line now, stay tuned.